Zaidi ya filamu 170 kutoka sehemu mbalimbali za dunia zilionyeshwa kwenye tamasha la 27 la filamu la kila mwaka la Pan African lililomalizika mjini Los Angeles, California. Licha ya kuonyesha filamu, tamasha hili lilitenga siku kadhaa za hafla maalum ambazo ziliangazia sanaa za Afrika na kuwaunganisha wasanii wa Afrika na wanaotoka sehemu mbalimbali za dunia. Mwandishi wa Sauti Amerika Elizabeth Lee ameandaa ripoti ifuatayo inayosomwa na BMJ Muriithi.
Hili ni tamasha la sanaa za aina mbalimbali na linawaleta pamoja wasanii ambao wanapenda kazi yao. Tamasha hili pia lina lengo la kuwahamasisha wasanii wa asili tofauti.
I never think of us as African American. I think of us as Africans in America.
Sijawahi kufikiria sisi kama Wamarekani wenye asili ya Afrika. Nafikiria kuwa sisi ni Waafrika tunaoishi Marekani. Kwa hiyo ninapofikiria hivyo kuhusu asili ya mababu zetu na sanaa ya Kiafrika, hakika ni jambo la kushangaza.
Sio tu Wamarekani weusi wanaohudhuria tamasha hili, ila pia washiriki kutoka sehemu mbalimbali duniani wenye asili ya Afrika ambao wanaonyesha filamu na sanaa zao.
Slave trade and colonization.
Kutokana na historia ya utumwa na ukoloni, watu wetu asili ya Afrika wametawanyika sehemu mbalimbali duniani, na hili tamasha linatoa nafasi nzuri ya kukutanisha wasanii wote wenye asili ya Afrika kujuana kupitia sanaa.
Zaidi ya filamu 170 zilizoandaliwa na watu weusi zinaonyeshwa kwenye tamasha hili. Miongoni mwa wasanii ni muigizaji na mwongoza sinema Stefan Linas.
All of us through film that is especially about us, and we can see a reflection.
Kinachotuunganisha hapa ni filamu, na nina furaha zaidi kuona filamu ambazo tunajiona ndani yake sisi wenyewe watu weusi na kuelezea hadithi na historia yetu. Hii inatupa ueleo wa tulikotokea.
Filamu ya Linas inaitwa Dry na inahusu ndoa za utotoni na matatizo yake yanayotokea duniani kote.
I'm happy that people are taking proactive action.
Nina furaha kuwa watu wamehamasishwa na kupata kujua mengi kuhusu matatizo yanayowakumba na matokeo ya maamuzi yanayoyafanya. Baada ya kuonyesha filamu hii nchini Gambia, serikali ya nchi hiyo ilipiga marufuku ndoa za utotoni.
Kuanzisha mazungumzo na kuelimisha jamii kupitia filamu na sanaa ndiyo madhumuni makuu ya tamasha hili.
So we know there's some profound things happening.
Tunajua kuna vitu muhimu vinatokea katika jamii za watu weusi duniani kote, na hili tamasha linatoa nafasi hii ili kuanzisha mazungumzo yenye malengo ya kuzungumzia Waafrika na sanaa zao.
Babu aliongeza kusema kwamba tamasha hili linalenga kutoa msukumo kwa wanasheria wa fani mbalimbali kuelewa na kujua kinachoendelea katika jamii za watu weusi wenye asili ya Afrika kote duniani.